Hapa ni katika eneo ambalo linajengwa chujio hili la maji au mtambo wa kutibu maji kwa ajili ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Pamoja nami nipo na mhandisi Sengele ambaye yeye ndiye msimamizi mkuu wa ujenzi wa mradi huu. Habari yako kiongozi?
Nzuri sana ndugu mwandishi.
Hebu tueleze hiki tunachokishuhudia hapa nyuma yetu ni kitu cha namna gani? Ni daraja au ni kitu gani hasa?
Hapana ndugu mwandishi, hiki tunachokishuhudia hapa si daraja. Huu ni mtambo au chujio la kutibu maji.
Na pengine kwa nini mamlaka hii ya hifadhi ya Ngorongoro inafikia kuwa na wazo la kuwa na mtambo wake wa kuchuja maji? Hapo awali hali ilikuwaje?
Mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro inafanya biashara ya utalii na tunatakiwa tufikishe huduma ambayo inaendana na hadhi ya watalii ambao wanafika katika eneo letu. Kwa hivyo tumefikia maamuzi ya kujenga mtambo huu ili kuwezesha kutoa huduma ya maji ambayo iko katika viwango vinavyokubaliwa kitaifa na kimataifa, ili mwisho wa siku watalii wetu wapate huduma wanayostahili.
Ni zaidi ya lita milioni 1 za maji yanaweza kuchakatwa hapa kwa siku.
Ni mradi mkubwa kwa sababu ukikamilika utaweza kuzalisha takribani lita milioni 1.5 kwa siku. Pamoja na mambo ya uhifadhi na huduma za jamii, lakini pia tuna jukumu la kusimamia na kuendeleza shughuli za utalii. Sasa shughuli za utalii sio tu kwa Watanzania kwa maana ya sisi, lakini pia tunapokea wananchi wanaotoka katika mataifa ya nje. Kwa hiyo swala la viwango ni kitu cha msingi sana.
Kulikuwa na changamoto ya ubora wa maji, na hii hasa ndio ilipelekea tukaja na huu mradi wa ujenzi wa hili chujio kwa maana ya water treatment plant. Na tulipo hapa tunaweza kuona ni structure ambazo tayari zimeanza ujenzi, na bomba litatoka kilomita 4 kama nilivyosema mpaka litaingia hapa. Hiki ki structure ambacho tunaona kimejengwa ni aeration point, na lengo hasa ni kwamba maji yanapokuja yanakuwa yana hewa na wakati mwingine yanakuwa na harufu sababu ya organic particles, majani na nini. Hapo ile harufu inatoka.
Nikiripoti kutoka hapa ndani ya hifadhi ya Ngorongoro katika eneo hili la mradi wa chujio la maji kwa ajili ya wateja wote wanaofika katika eneo hili, lakini na wale wanaofanya kazi katika eneo hili. Mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1.